Wala ambao wanaogopa ya kwamba kuna uwezekano kwamba tutapiga kura na ile kura ibiwe, hiyo msikuwe na hiyo wasiwasi.
Leo viongozi wa upinzani ama ukipenda United Opposition walifanya mkutano mkubwa katika eneo la Kisii wakihamasisha wananchi kutomuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi ama katika chaguzi zijazo. Mkutano huo uliongozwa naye Fred Matiang'i ambaye aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kuungana na upinzani kwa lengo la kuleta mabadiliko ya kisiasa nchini. Alisisitiza kuwa umoja wa wapiga kura wa Gusii utakuwa na mchango mkubwa katika kuamua mustakabali wa uongozi wa taifa. Na aliyekuwa naibu rais, hapa namzungumzia Rigathi Gachagua, alimtetea Matiang'i akisema ndiye kiongozi anayefaa kuwaunganisha Wakisii kisiasa, tofauti na viongozi wengine walioko serikalini kwa sasa akiwemo Simba Arati. Gachagua alieleza kuwa ni muhimu kwa jamii hiyo kuwa na sauti moja ili kuimarisha nguvu yao ya kisiasa.
Sitaki mkubalie watoto kutukana Fred Matiang'i hapa Kisii tena. Harambee! Hata nilisahau kusikiza ground kwanza. Niliingilia maneno mingi kabla tuelewane. Sasa Omugusii, eh? Nisikize ground. Sasa nyinyi wa Kisii hapa mnasemaje? Eh? Ati mnasemaje?
Viongozi hao pia walirai timu ya Linda Mwananchi. Hapa ni bila shaka ni Natembeya alikuwa ni akizungumza haya. Alirai timu ya Linda Mwananchi ya kina Sifuna na kina Babu Owino kujiunga na muungano huo wa upinzani, wakisema kuwa kujitenga kwa makundi tofauti kutachangia kumpa Rais Ruto nafasi ya kushinda tena kirahisi katika uchaguzi ujao. Aidha, walihakikishia wananchi kuwa katika uchaguzi ujao hakutakuwa na kura itakayopotea au kuibiwa. Walisema wataweka mikakati madhubuti ya kulinda kura za wananchi na kuhakikisha uwazi na haki vinazingatiwa kuanzia upigaji kura hadi kutangazwa kwa matokeo.
Moja, wala ambao wanaogopa ya kwamba kuna uwezekano kwamba tutapiga kura na ile kura ibiwe, hiyo msikuwe na hiyo wasiwasi. Sisi tuko chonjo, hakuna kura itafanya nini? Hakuna kura itaibi. Tuko pamoja.
Mkutano huo ulihudhuriwa na maelfu ya watu na umeonekana kama sehemu ya mikakati ya mapema ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.